Tuone sauti ilikuwa inasema, lakini Mungu ni vitu mingi sana zinaweza tumika kutekeleza wajibu wake, kutekeleza kazi yake. Now, katika ile Pentekoste ya kwanza baada ya Masihi kuja ulimwengu huu ama kuja na kufanya kazi yake na pia kuimalizia katika kifo chake, Pentekoste ya kwanza iliyofanyika baada yake, nini kilifanyika? Nini kilionekana? Si ni miale ya moto, si ni ile Roho wa Mungu alishuka kama so meaning, ndio mtu aweze kuelewa vizuri sana umuhimu wa Pentekoste siku hii ya leo, ama katika dispensation ya New Testament, yaani wakati wa Agano Jipya, lazima uweze kuishika tu hivyo tu inavyozungumzwa katika kitabu cha tunasoma katika New Testament ama Agano Jipya, lazima urudi nyuma kidogo uweze kuelewa jinsi ambavyo Mungu wetu alikuwa amezungumzia ama amesema ama amewaambia wana wa Israeli kuhusu siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste ambao wao hawaiti Pentekoste. Jina Pentekoste ni Kigiriki kumaanisha 50, 50. Ndio hiyo